Leo ya unaongea, kama wewe ni kiongozi ulichaguliwa, umenyonya damu ya raia ya kutosha.
Yawa.
Bye. Kama ulikuwa unajua unasiemwa na lothi kama gine nguo hati echa bye. Saa hii rudi kwa ground, enda kwa ginene paragraph opara, fanya kitu yenye inaitwa analysis, bwana. Analysis. Ufanye analysis ujue kama graph yako inapanda. Dida la koso kudhi. Dida la koso kudhi. Saa hii tunataka viongozi.
Ajui Kiswahili vizuri.
Sawa. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi. Wakenya tumechoka. Wakenya tumefinyika ya kutosha, na hatujafinywa na rais, tumefinywa na hao viongozi, hawa ma-MP wa kora, wezi, walaghai, wauaji. Hatuwezi kohoa. Ukikohoa unatumiwa vijana na wembe na msumari na kisu, ati unadungwa tumbo. Nonsense! Saa hii tunaongea sababu ni wakati wetu. Kama hatutatengeneza hii, hakuna siku tutatengeneza. Saa hii naona ule mwingine mumama ameshikana na mumama mwingine.
Nani na nani?
Mumama ameshikana na panya fuko.
Yawa.
Ati wanasema mwanamke akishikana na fuko wanazaa fukuisis. Kalonzo, watu sio wajinga. Kalonzo, tunapenda Wakamba sababu hata wasichana Wakamba wengi tunazaa nao sana.
Na ni watamu, na ni watamu.
Wewe ndio umesema. But Kalonzo, ungana na serikali ya William Ruto or else you are my friend. Hata deni yangu unajua nakukopanga. But ungana na William Ruto ili ufanye kazi. Ya pili,
Tulia, kuna swali kutoka kwa Kalonzo.
KIMBIKIMBI. KIMBIKIMBI, nakuuliza.
Unajua ni sitaki kuulizwa swali na mlevi.
Ukambani, wacha ni namuuliza.
Najua huyu jamaa amelewa. Hebu simama na mguu mbili.
Ah, ule mlevi, ule mlevi ameenda, ule mlevi ndio ule.
Huyu mtu amelewa bwana.
Nataka niulize KIMBIKIMBI swali. Kwa hivyo Ukambani ile kitu mzuri peke yake ni wanawake. Wacha mchezo.
Oda, oda, wewe.
Alright. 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 Nikijibu hiyo swali wanabunge, ukitaka wasichana wenye wako na shape na wako na internal fitness ni Wakamba. Hiyo ni obvious. Wasichana Wakamba ni warembo, wanajua kuvumilia ndoa na ni watamu. Pia ya mwisho nikimalizia,
Oda, oda, oda. Si umeuliza swali umejibiwa.
Museveni juzi niliona kama Muhoozi anataka Charlene Ruto na ule msichana yako mkubwa anaitwa Natasha. Ule msichana yako nimeshampima, nikamsoma, nikamuona, ule ni Kothirude.
Yawa.
Museveni, tunabadilishana, chukua Charlene, mimi nichukue Natasha, sababu Natasha ako na akili, ako na akili jamani, ako na akili, amesoma, ako na shape. Natasha ako na shape kama ya Muhindi. Ya mwisho, tunaomba serikali ya Kenya chini ya Daktari William Ruto, tunataka ututengeneze kitu inaitwa Raila Odinga Peace Vocational Center. Hiyo ukitengeneza, apart from stadium, tunataka mahali vijana wanakuja wanasoma legacy ya Raila Amolo Odinga. Mtu anasoma politics ya Raila, ukisema hiyo hawapate abrupadi. Mtu anakuja anasoma Raila alikuwa nani, KIMBIKIMBI alikuwa nani, Oginga Odinga alikuwa nani. Ndio maana tuna support wenye wanakuja na hiyo initiative kama Dr. Tela. Ya mwisho, niliona Waluhya wakicomplain. Waluhya wakicomplain juzi ati stadium ipewe jina ya Mudavadi. Mudavadi na Kalonzo wakianza kuandika eulogy yao ni fupi kama soti moja ya mkora. Mudavadi hawezi, eulogy yake alikuwa mwizi wa kuku, akatoka hapa akakuwa minister, akatoka hapa. Asante sana.